Tulipita mule, yani mwaloni zilikuwepo meza za madagaa.
Eh.
Tulipita tumeinama, kila mmoja anachoropoka, tunachoropoka. Tukaingia pale mwaloni hapo. Sasa nikamkuta kijana wa nyumbani Jafeti, nikamwambia Jafe, yani watuokoe, watupeleke mjini.
Ehe.
Akasema nauli, akasema tuko wanne, akasema yani hatujalipwa na tajiri.
Eh.
Sijampa historia ya kwamba tuna majanga.
Mm.
Hasa akakubali kwenda mjini, ilikuwa ni shilingi 300.
Sawa.
Tukaenda sehemu ya kule Mkuyuni ambako tulikuwa tumezoea, ndio tukaenda mule kwenye guest ambako tulikuwa tunalala.
Mhm. Mm.
Yule mdada anatujua, tukamwambia, tukaanza kumdanganya kwamba ndo tumefika, baada hatujapokea hela, kwa hiyo tunatakiwa hapa tulale siku 3. Kwa hiyo siku ya 3 ndo tutaenda kwenye hesabu tutakulipa.
Sawa.
Akatukubalia, hatuna na chakula. Basi tukatoka pale tukaanza kwa tunaenda kwa mantiri jioni. Yaani mchana tunashinda hivyo hivyo.
Eh, eh.
Tumelala mule ndani.
Mhm. Kila mmoja na chumba chake.
Jioni tuna chumba moja.
Ah, chumba kimoja.
Watu wanne.
Mhm.
Basi tunatoka pale tunaenda kwa mantirie.
Mm.
Tunaanza kula ukoko.
Mnaomba.
Tulianza kumkopa kwanza.
Eh.
Anatupimia sahani ya chakula shilingi 500.
Eh. Mhm.
Lakini tukampa siku 3 ndo tutaenda kuhesabu.
Eh.
Zilipofika hizo siku 3 hatujamlipa, akatufungia huduma.
Mm.
Lakini tunafika pale anawapimia wote, wanakula wanakula wanakula. Sisi tumetulia.
Mm.
Akimaliza ukabaki ukoko, tunamuomba.
Mm.
Anatupa ule ukoko, tunaushambulia kwa watu wanne, tunaweka maji, tunarudi kwenye guest yetu.
Mm. Mhm.
Sasa ile siku ya 5
Mm.
yule msimamizi wa guest akasema hizi taarifa zinabidi zifike hata kwa tajiri, maana ninadaiwa hiyo hizi hela, mimi nitafanya fanyaje kulipa hizi hela?
Aha. Eh. Eh. Aha.
Basi hapo hapo, yani hizi hela mnabidi kuzilipa,
Mm. Ndio.
mnabidi kufanyaje?
Kuzilipa.
Nikabidi mimi nitoke pale. Basi kwa hiyo nikabidi hapa hapo nakutana na yule jamaa amebeba begi la volcano, ndugu yake na yule tajiri Fadhili, yule alikuwaga anaitwa Kibigi, lakini naye alikuwa ni kapteni wa maboti ambao yanapeleka mizigo Mwanza.
Mm. Eh. Mm. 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 Sawa.
Basi nikakutana naye pale, akaniita, nikasimama, nikampokea, nikabeba lile begi.
Mm. Mm.
Akasema kina Jasi wako wapi?
Mm.
Akasema tuko sehemu moja.
Mm.
Wapi twende? Tukapanda gari.
Mm.
Huko nilitokako na mguu, lakini tukapanda gari tukaenda.
Yeah. Yeah.
Nikampeleka mule kwenye guest. Akafika, alipowakuta wamelala, wako chakari.
Mm. Eh.
Yaani njaa ilishakuwaga njaa. Unaijua njaa lakini mpaka utumbo unajikunja.
Naijua. Ndio.
Ukiangalia mtu anakula embe, unameza mate zaidi ya mara 20 mpaka linaisha.
Mm.
Ukija yani kwa mfano kaenda huko ukaokota viazi vibichi ukaleta, kila mmoja mnakata kipande kipande,
Mm. Mnagawana.
agawana.
Mm.
Basi tukaingia katika mateso makubwa mno.
Mhm.
Mnasubiria yule mama ntili naye alishatuchukia.
Yeah.
Mnakaa pale kuja kumuomba ukoko, mnaona anapakia na visufuria vyake, anabeba kuondoka.
Mm. Mm.
Basi sasa tukaja naye huyo Kibigi, tukafika mle ndani, akasema ingia bafuni muoge.
Mm. Mm.
Tukaoga. Basi akatupeleka hotelini, kula mnachotaka. Tukala.
Mm.
Unajua inanizidisha nguvu hii.
Mm.
Basi tukala.
Mm.
Sasa akasemaje? Akatuachia shilingi 8,000.
Ndio.
Hizi mwe mnafanyaje? Mnakula.
Eh.
Sasa huyu ameshatufukuza huyu mdada
Hawa gesti.
wa gesti, tuko kwenye msara mkubwa, tunafanyaje?
Eh. Mm.
Akasema sasa twende. Akafika kwa yule mdada.
Mm.
Yule mdada akasema mimi tajiri yani ananidai vibaya sana. Haya, Nipeleke mpaka kwa tajiri.
Eh.
Akampeleka kwa yule tajiri, akamwambia mimi ninaenda tripu hii, ninaporudi ninakuja kulipa kila kitu halafu nawachukua.
Eh. Eh.
Tajiri akamuuliza, je, wakifia humo maana wana njaa nyingi na historia zao nimeshazijua.
Mm. Ndio.
Akasema nimewaachia hela ya kula.
Mm.
Basi akaondoka yule, tukaanza tukakaa mule.
Mm.
Kwa marazi hakuna shida.
Mhm.
Zile 8,000 tukabidi tuwe tunaenda tu. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sahani moja. Kwa hiyo mtu wote anakuwa ameshika, nyinyi mna kila mmoja anapeleka mkono.
Wote wanne. Eh.
Alafu ule kwa ustaarabu, sio kwamba upendelee tumbo lako, ache na huyu atoe, alafu na wewe ndo moja moja.
Ah, kwa tonge moja moja.
Ina maana ukiongeza mbili wanasema tunakusimamisha.
Ah, hiyo ilikuwa njaa kali sana.
Basi tukaa tunaendelea hivyo na 8,000 yetu inazidi kupungua, tunanunua kachakula.
Eh. Mm.
Baadaye
Kwa siku mlikuwa mnanunua sahani ngapi?
siku moja tulikuwa tunakula moja
Asubuhi, mchana au jioni?
jioni tu ndio tulikuwa tunakula.
Kwa ni masaa 24 hiyo.
Yani mchana tunalala.
Mm.
Zile hela zikaisha.
Mm. Mm.
Zilipoisha nikaondoka yani bila kujua tu.
Yeah.
Nikaenda.
Mm.
Hii ni reli ya treni.
Sawa.
Mama akaruka.
Mm.
Akaruka ile reli ya treni.
Anavuka yani anapita.
Anavuka anapita.
Mm.
Ana beseni limepakia vichwa vya samaki kutoka kiwandani.
Mm. Sawa.
Kabisa namuona hivi.
Mm.
Nikaona kajitu kanaanguka chini.
Mm.
Nikaenda. Kukashika ni 2,000.
Mhm.
Lile linoti likubwa lile.
Eh, eh, eh.
Nikalishika.
Mm.
Basi nikaja nalo.
Mm.
Basi kwa hiyo ni tulipofika hapo kwa yule mama ntilie, tukala andazi za shilingi 500
Mm. Sawa.
ili tubaki na 1,000 inaweza ikatusogeza huko baadaye.
Ndio.
Basi tukabidi tule hizo andazi, tukapata na chai, kile kikombe kikubwa kile, vilikuwepo vikombe vile vya nani vya plastiki.
Mm.
Basi tukamaliza. Tulipomaliza, wakati tukarudi, tuliporudi kafika njiani, tunarudi hapo, tukakaribia sehemu moja, tukakuta jamaa mmoja alikuwa anauza miwa, ameipanga hapo miwa na anauza, ukitaka anakuchonga chongea.
Ndio. Sawa. Mm. Sawa.
Lakini sasa tulikuwa tukiitamani, ila uwezo wa kuinunua hatuna.
Eh.
Wengine walikuwa wanataka wasugirie pale, labda anaweza kaokota kale ambako akana kazi kwake.
Eh, sawa.
Basi
Mm.
tulipo tu pale wakapatapo wengine tu vipande vipande.
Mm.
Basi tukatoka hapa tukaanza kusogea mbele. Posogea mbele wameshanipita tu, nikainama nikapata 4,000.
Sawa. Ukaokota tena.
4,000.
Eh.
Tukala kama miguu kama mingapi, nikamwambia hapa nimeshaokota hela nyingine, na ile 2,000 niliokota pale kwenye reli pale, na hapa nimeokota 4,000 hapa.
Mhm. Eh. Mhm.
Wakachangamka sasa. Yani hapo ni kama vile labda unaanza kurudishiwa nini maisha, yani uhai.
Mm.
Ina maana ulikuwa katikati ya kifo, roho itakata lini, lakini ukapata kale kahela, unaona kwamba hapo maisha yanaanza kufanyaje kurudi.
Sawa. Eh. Kurudi. Mm.
Kwa hiyo ukiweka na ile 1,000 niliyokuwa nayo zikawa 5,000.
Ndio.
Tukaja tukalala mule ndani kama muda wa saa 9, wakasema twende tule, sera ipo.
Hamna kushinda njaa tena.
Yani twende bana, twende tukale.
Mm.
Tukaenda pale tukala chakula cha 1,000, ile ilikuwa imebaki tukapata 4,000.
Sawa.
Basi ilipokuwa ile asubuhi, nikaamka alfajiri na mapema,
Mm.
lakini humo ndani humo wakawa wanasema kwamba au twende wote kwa Fadhili yule tajiri, twende tufunge, atufunge,
Mm. Wenzio yani. Mfate. Ambaye alisema atawafata. Ah, sawa. Mm.
tofauti na yule kibigi.
Ah, sawa.
Ina maana Fadhili hapa afanyiji, yani hajatuona.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tunatafutwa hizo siku zote.
Ndio.
Basi wakalala wamepanga hivyo. Sasa mimi nilipoamka asubuhi nikawaambia, si mlipanga tufanyeje?
Eh.
Twende kwa Fadhili, kama anatufunga tufanyeje?
Awafunge.
Atufunge. Basi sasa wao wakagoma, wakasema wewe unaweza ukajipeleka kwenye fisi labda kama si tumelala na 4,000, kwa tuende tupate chai, tunywe chai ya 500, andazi baki 300 500.
Ehe. Eh. Mhm. Eh.
Na mwingine akasema kama vile usiku nimemuota Kibigi anakuja, yule aliyesema atatulipia ile nani hela za gesti na atatufanyia mpango wa kutuchukua ili tuondoke.
Sawa. Mm. Mm.
Basi sasa mimi asubuhi wakati wanaongea hapo,
Mm.
nikabidi mimi niwaachie 1,000 kwenye 4,000.
Sawa.
Nikamwambia nyinyi nenda mkanywe chai,
Eh.
basi mimi nitawakuta. Unaenda wapi? Nikasema ngoja niende, hata ninaweza nikamwangu kama hata baba mdogo huko, nikamuelezea shida zangu.
Sawa.
Akasema tena wewe sasa una ndugu huko, tunasikia na ndugu, wewe una uwezo wa kwenda hata ukamwambia shida zako, hata akafanya mpango, hata tukiweka ndani atatudhamini au akatupatia jinsi ya kutusaidia.
Mm. Ndio. Mm. Eh.
Basi sasa anajua baba mdogo yule alikuwaga mkali sana, alikuwaga mkali sana. Alikuwa ni mtu ambao yeye hataki vitu vya ujinga ujinga. Kwa hiyo hata ukimuelezea kitu, yani alikuwa yani hawezi kukubaliana navyo. Kwa hiyo hapa hapo nikabidi mimi mwenyewe nianzishe safari, lakini roho nilikuwa na roho kama mbili hivi kwamba yani nikienda naweza nikaenda mpaka kule Nyamanoro au niende nimkute kwenye ofisi yake kule Mwaroni. Basi nikaondoka. Nilipofika pale nani Nera, nilipofika pale Nera nikaona boti inatoka ile ya nani ya Ukerewe, inatoka Ukerewe kule na sio, imepakia mizigo, machungwa, vitu vingi, matenga ya nyanya. Basi nikasogea pale kwenye karibu kando kando ya ziwa. Nilipofika pale kando kando ya ziwa, hiyo beti na boti na yenyewe inatua. Basi wakaanza kuingia humo watu, ninaona vibarua naingia humo na mimi nikaingia humo. Basi nikakutana na mama mmoja, akasema sijui wako wapi wa kunibebea mizigo yangu. Nikamuuliza una nini mama? Akasema nina matenga haya ya nyanya, matenga 11 nataka yashushwe. Shingapi mama? Akasema kwamba haya matenga wanayashusha kwa shilingi 1000. Nikamwambia mama, matenga haya yote? Akasema ni 100 100 tu. Nikasema sawa mama. Basi yule mama akasema ni ile hapa 11 tukaihesabu. Basi akasema yashushwe yapange vizuri kule Mwaroni, yapange sehemu moja ambayo ni nzuri. Nikaenda nikaanza kubeba hayo matenga, ninashusha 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 yale matenga yote yakaisha mule kwenye nani ya yule mama. Basi yule mama akanipa shilingi 1000. Aliponipa shilingi 1000, basi hapa hapo nikarudi mule kwenye nani. Sasa rudi mule kwenye boti. Sasa nipo nataka kupanda, huyu mama mwingine nikaona anasema kwamba nina mzigo wangu hapa tenga linaenda mjini kule soko kuu. Basi nikamwambia shingapi? Akasema kwani wewe una toroli? Nikasema hapana, wewe nionyeshe kama ni kubwa basi, au kama ni la kiwastani naweza nikalibeba. Basi yule mama akasema njoo liangalie, nikaliona. Nikasema hili naweza nikalibeba. Kwani wewe utaenda na unatembea kutoka hapa na gari au unaenda na miguu? Yule mama akasema kwamba yani kama utalibeba tunaweza kutembea mpaka soko kuu. Kwa hiyo basi nikalibeba kichwani, tukaanza kutembea na yule mama kwa shilingi 500. Basi nikalifikisha kule, nimeshachoka kweli, yani kichwa kimeshawaka moto. Basi akakamata shilingi 500 ile akanipa. Nikashuka nikaja mpaka hapo Makoroboi. Kipindi kile kulikuwepo Makoroboi, yani wanakuta wamepanga vitu vingi hapo. Basi hapo nikawa nimepata shilingi 1500. Kwa hiyo nilifika pale nyumba nani kule kwenye gesti ambayo tulikuwa tunakaa kwa shilingi, nina shilingi 1500, lakini zile hela nilizokuwa nazo Shilingi 3,000 zikawa 4,500. Basi kwa hiyo zile 4,500 nikafika nimezifunga. Nilipofika nikawakuta wamelala, wakasema sisi tumeenda tumekula, wewe umeshakula? Nikasema mimi sijara, ila hapa yani nasubiria ili tule chakula cha hapa jioni. Basi kafika saa 1 hiyo tukaenda tukaagizia chakula sahani 2, tukala siku hiyo tukashiba kweli.
Mm.
Basi kwa hiyo sahani 2 tulinunua kwa shilingi 1,000, lakini huku alafu na yule mama alikuwa bado anatudai hizo hela nyingi, karibu 7,000 za chakula chake, bado hatujamlipa.
Mm. Yeah.
Lakini akawa kipindi tunapoenda kula tunamlipa, akawa tunamrudisha karo, tunamwambia tulia tu atakuja bosi.
Yeah. Yeah.
Lakini hapo Kibigi yeye haji, ajaje.
Hajaja mpaka muda huo. Yeah.
Basi nikaamuka ile asubuhi. Lakini sasa nilipoamka ile asubuhi nikaanza mguu kwa mguu, nikaenda nikapitia kule Makoroboi huko juu.
Sawa. Mm.
Basi nikashuka, nilipita kwenye hoteli moja ilikuwa ni ya Kilimanjaro kule.
Mm.
Lakini sasa huyo mtaa walikuwa wanasema kwamba kuna watu kama wa nyumbani wale matajiri wakina Mshuti.
Yeah.
Sasa kwa mawazo akasema kwamba labda nikipita kule naweza hata nikaanguka kama hata mtu wa nyumbani ambaye anaweza labda namfahamu, labda nikajaribu kumuelezea shida zangu nilizonazo hapa mjini.
Sawa. Yeah.
Basi sasa hapo siku hiyo yani nikapita huko nikashuka wapi mpaka nikaenda Makoroboi na nikaenda wapi.
Mm.
Sasa nilipofika kule mbele mawazo yakanijia.
Mhm.
Yaliponijia mawazo ya kwamba unaonaje hapa uende mpaka kwa Fadhili.
Mpaka kwa Fadhili. Mm.
Uende yani atakachofanya fanyeje?
Afanye.
Kama ni kunipeleka kunifunga apeleke basi, kwa sababu mimi najua baba hana kitu chochote, alifariki hana kitu chochote.
Eh.
Nyumbani hakuna kitu chochote cha kuweza kuuza ili wamulipe. Mama yuko anatabika na watoto wadogo zangu waliokuwepo, hakuna mtu aliye na mwelekeo wa shule kweli.
Mm. Mm.
Yana hata wadogo zangu walipata matatizo kweli kweli.
Mm.
Basi wengine wakapoteza kabisa shule kabisa, wapo ambao hata hakuingia hata na darasa la kwanza.
Sawa.
Basi nikawa nimetoka hapo nikaenda. Nilipofika tena pale Ajipu pale Nera, nikakutana tena na hiyo boti nataka kungoa kufika pale nani
Mm. Mm. But okay.
ile ya ilikuwa inaitwa Shadia.
Sawa.
Sasa hiyo boti nilipofika pale na yenyewe natua, basi nganani nikaingia mule tena nikapatamo mizigo mo ya kushusha nyanya nini machungwa matenga yale nashusha.
Mm. Mingi. Mm.
Kwa sababu nilishusha ya tenga za karibu 13 wakanipa 700 tena.
Mm.
Nikashusha tena matenga ya nyanya wakanipa shilingi 600.
Mm.
Kwa hiyo nikapata 1,300.
Sawa.
Nikaunganisha na ile hela niliyokuwa nayo nikarudi. Sasa ninapokurudi na zile hela wenzangu tunakula.
Mm.
Sasa wakawa wananiuliza, hivi wewe kila ukienda mara siku ile uliokota 2,000 ndio?
Mm.
Tuko wote ukaokota 4,000 ndio? Hizi hela wewe unazipataje?
Mm. Mm.
Unaona?
Sawa.
Nikamwambia mimi naziokota.
Mm.
Basi wakanibatiza jina la Kendonde.
Kendonde. Mm.
Yani kwa Kiruga, yani kwa Kiruga chetu, yani mtu anayeokota, yani anaye mwokotaji.
Mm. Mwokotaji. Eh.
Basi hiyo siku hilo jina walinipa usiku, tuko tunacheka tunafanyaje, wana historia zangu.
Mm. Mm.
Basi asubuhi ninaondoka asubuhi nikaokota 5,000.
Sawa. Wapi?
Niliokota yani nakuja kupita kwa yule miwa aliyokuwa amepanga miwa kwa mbele.
Eh. Yeah, sawa.
Ina maana yani sikujua ilitupwa na nani, walifanyaje, yani ilikuta tu njiani.
Mm. Mm.
Na watu wanapita, unajua hapo.
Okay.
Basi na mimi nikainama nikaichukua. Roho yangu ikasema kwamba rudi, nikarudi.
Mm. Mm.
Nikawaonesha ile noti ya 5,000 tena.
Mhm.
Wakasema sasa hapa waendelee kuokota. Unaona, yani hapa tunaweza tukapata nauli ya kutoka mjini, tukakimbia tukarudi hata nyumbani.
Mm. Ndio. Sawa.
Basi nikarudi tukarara siku hiyo. Ila asubuhi nikawaachia hela shilingi 3,000, nikawaachia wote hapo, nikasema ngwa mimi hapa ngoja mimi nijitoe mwanga, hii 3,000 mtakuwa mnakula.
Mm. Mm.
Sawa.
Mimi ninaenda pale Mwaroni moja kwa moja, ninaenda kupeleleza ili nijue utaratibu wa Fadhili.
Mm.
Je, kama ameshaanza kutusamee anaweza kutusamee.
Eh.
Sasa alikuwepo ambao ni ndugu yake anaitwa Samadi.
Mm.
Sasa yule Samadu alikuwa na roho nzuri nzuri ya kutuhurumia na yeye, lakini yeye na yeye anamsikiliza yule tajiri kulingana na uwezo wa hela alizonazo.
Eh.
Basi nilipofika pale sikumwona Samadu, nikabidi mimi nipandishe moja kwa moja mpaka kwake.
Mm.
Kufika kwake, basi nafika pale nakutana na Samadu.
Mm.
Aliponiona tu akakunja uso.
Kasirika.
Samadu, nikakaribia akasema, we,
Mm. Mm.
yumo ndani.
Mhm.
Yumo ndani.
Mm. Fadhili. Eh.
Wahi haraka haraka.
Mm.
Unatafutwa. Wako wapi wenzako?
Mm.
Nikasema kuna sehemu ambako tulikuwa tunajificha. Oh, kwa kweli shida zimewapiga kweli.
Mm.
Mmekuwa mifupa hivi kweli?
Mm.
Nikasema ndio. Akaumia sana, akasema ukimbia haraka.
Mm.
Ukimbilia hivyo utakunja huko njia. Tena hapo palikuwa kuna njia.
Mm.
Roho nikasikia roho inaniambia kwamba tuliofia hapa.
Sawa.
Nikakataa kutoka, nikabaki pale kibarazani. Yule Samadi akawa akanishangaa.
Mm.
Akaenda. Muda kidogo basi Fadhili akatoka huko amejifunga taulo, anaenda kunipisha, anaenda bafuni.
Mm. Eh.
Sasa akaniona.
Eh.
Aliponiona akasema umekuja muda gani hapa?
Eh.
Nikanyamaza.
Mm.
Akaenda bafuni amekunja uso.
Mhm.
Muda kidogo Samadu alienda kule akamtuma mfanyakazi wake yule wa mbinti.
Eh.
Binti akaja na eti Samadu kimbia haraka.
Eh.
Nikatoka pale nakimbia spidi. Breki ya kwanza nilikamatia kule sehemu moja ilikuwa inaitwa hapo nani Mapiga, hapo kulikuwepo na limawe likubwa wanaoga pale watu yani kama unaenda Kigoto huko chini huko.
Mm. Eh.
Basi
Mm.
nikaenda nikatulia pale, kukuta wengine vijana hapo wananyoana manywele. Kwa hiyo nilishinda hapo, yani ili kusudi nisiende huko Mwaroni, naweza nikakuta pameshafanyaje, pameshatanda ulinzi.
Mm. Mm. Ndio.
Nikakaa pale mpaka saa 6 mpaka saa 8. Zilipokuja saa 10 ndo nikaanza kutoka.
Mm.
Basi nikaanza kwenda, nilipofika pale kwenye daradara kipindi hicho zinakuja mjini. Basi nikasubiria hapo, yani Jafeti naye simuoni yule aliyetupelekaga kipindi kile.
Mm.
Basi nikabidi nianze mguu kwa mguu. Kwa hiyo nilifika kule jioni.
Okay.
Nilipofika kule jioni, basi ndo wakaona nangu, nikawapa historia zote. Sasa mioyo ikazidi kuisha amani, hali niliyokutana nayo.
Mm. Mm.
Wakaanza kusema kwamba Samadu ni mtu ambaye ana roho nzuri,
Mm.
ila kwa sababu anapokuletea shuhuda hii hapa hakuna simu wala nini.
Mm.
Basi akasema yani jinsi ya kumpata angetupata nauli tukaondoka.
Mm.
Ukumwambia tunakokaa, nikasema hapana, nilimkwepa kwa sababu ningemwambia wenda hata ndugu yake yule anaweza kumuuliza kwamba amekwambia huyu mtu kwamba anakaa wapi.
Mm.
Basi nikasema sijamwambia. Mioyo ikafa hapo. Kwa hiyo hela ya kula tulikuwa nayo hapo, tukawa yani chakula ile siku hatukula, yani kila mmoja anasema yani kila mmoja yani hana uhakika wa kufika nyumbani.
Eh. Ndio.
Basi siku hiyo tukalala, ila asubuhi tukaamka kwenda kunywa chai, andazi zetu zile, andazi kubwa alikuwa anazipika vizuri yule mama.
Mm. Mm.
Basi hapo mawazo yani sijui yalikujaje, nikakumbuka ile boti yangu ambako ninachukua nani hela ya kura kwenda kupakua yale maboti nani nyanya, chungwa.
Sawa. Sawa. Mm. Eh.
Nikaanza safari. Mimi nilipopita pale Makoroboi kwa chini,
Mm. Ndio.
ninakutana na Kristiani.
Mhm.
Kristiani nikakutana naye hapa hapo.
Mm.
Oh! Huko wote tulishajiuliza kwamba mlifungwa, mmetoka lini jela?
Sawa.
Kwamba mko Butimba? Hapana, sisi tulitoroka.
Mm.
Taarifa zinakuja kule kwamba mlifanyaje, mlifungwa.
Mlifungwa?
Kasema hapana. Mko wapi?
Mm.
Kasema tulienda kule Mkuyuni, tuko kwenye guest moja ya kule Mkuyuni.
Eh.
Wapo? Nikasema wapo.
Mm.
Sasa ilikuwaga ni Jumatatu,
Mm.
akanipa 4,000. Ile 4,000 mwende muwe mnakula.
Mm.
Nikamuuliza Kibigi yuko wapi? Alituambia tukae mle, atakuja analipa hata hela ya guest.
Mm.
Sasa niwaambie siri moja, Kibigi naye hawezi kuwalipia hiyo hela ambayo umeshakaa.
Yeah.
Hayo yote alikuja anayaongea.
Mhm.
Na kaka yake akija kujua kwamba Kibigi alitulipia hela, aliwalipia hela,
Mm. Mm.
atafukuzwa kazi.
Sawa.
Labda mimi Jumatano, maana pale palikuwepo kale kakisiwa ambako kalikuwa kanaitwa Sanane.
Mm.
Ile Sanane ilikuwa ni sehemu ya ufugaji wa hifadhi la serikali kuu, soko mto nini wanyama.
Ndio. Wanyama. Mm.
Sasa hapo chini sasa kwenye mwaro wa kugoa pale Mkuyuni kidogo na pembeni na viwanda, alikuwepo tajiri mmoja alikuwa amejenga nyumba nzuri hapo kwenye maji kabisa, kwenye ziwa hilo.
Mm. Mm. Yeah.
Ilikuwa inaishia, ilikuwa imechongwa kama mfumo wa boti kwa mbele.
Sawa. Mm.
Sasa akanielekeza hapa hapa, akasema nyinyi siku hiyo mwende mkaa hapo.
Sawa.
Jumatano nitakuja mimi taratibu kuwa.
Mhm.
Nikaondoka na 4,000 nikawapa taarifa hizo.
Naam.
Wakafurahi.
Mm.
Kisiani amesema kwamba nawaokoa, nikasema ndio. Tangia hapo basi tukasubiria hiyo siku ya Jumatano.
Ndio.
Tuliondoka asubuhi ili labda anaweza akapita asubuhi.
Eh.
Tulishinda hapo
Mhm.
tangia asubuhi mpaka ikafika saa 11 jioni. Hapana, saa 12 jioni ajaja. Tukazidi kuvumilia.
Mm.
Saa 1 karibu na madakika tukasikia injini inalia taratibu.
Mm. Yeah.
Tukaona anafika, panda haraka.
Mm.
Tukapanda mule kwenye boti tukakaa, akaanza safari,
Mhm. Mm.
tukaondoka. Basi tukafika kule kisiwani kule tulikuwa tumetoka. Hali ni tete, mawazo ya kufanya kazi kwenye boti nimeshachoka na hamu sina.
Umechoka kabisa. Eh.
Basi sasa nikabidi ni mimi niamue hatua nyingine ya kurudi vijijini.
Sawa. Sawa.
Porudi kule kijijini, nikawa naangalia maisha ya nyumbani, nikaanza kuwa na msongamano wa mawazo kwa ajili ya umaskini uliopiga pale nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu pale nyumbani babu yangu alikuwa anatambikia mzimu, kama huku nyuma nilipoelezea huku nyuma jana kwamba alikuwa anatambikia sawa.
Pale nyumbani. Eh, sawa. Ndio, ndio. Ngomba wa eh.
Lakini alikuwepo mdogo wake wa babu yangu, yeye alikuwa anatambikia yale mapembe ambayo nilikuwa nakwambia.
Sawa.
Sasa wakawa yani mara yanafarakanisha, hakuna upendo, hakuna nini. Sasa mimi nikawa nimerudi pale nyumbani. Porudi nyumbani, kumbe sikujua ni kitu gani.
Sawa.
Unapokaribisha mzimu ule, tayari umekabidhi familia yako yote. Maana yule mzee ndiye alikuwa kianzilishi kwa kwanza kuzaa watoto wote.
Sawa. Mm.
Na ni kweli wamekufa, na mpaka sasa hivi wanafanyaje?
Ndio.
Wanakufa kwa sababu ya mzimu ule.
Sawa.
Huyu mdogo wangu, mdogo wake na babu, ambao yeye alikuwa na mizimu ya mapembe ile ambayo inanyonya damu, huyo mpaka watoto wake walikufa wote, watoto wengi sana.
Mm. Yeah. Sawa.
Ina maana sasa hivi kuna vijukuu tu,
Sawa.
lakini wale watoto wake wa kuzaa watoto wazuri wote walisha na vijukuu vilikuwa mpaka vilikuwa vinaendelea kufa.
Walikufa.
Watoto wanakufa na wanaowazaa wanakufa. Kwa hiyo ndio ukoo wetu tulivyokuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo baba zangu wote wakafa kwa kupitia njia hizo.
Sawa.
Sasa na uvurugaji wa kutokutafuta kutokufanikiwa na kwenye kukawa kuna sababishwa pale. Basi nilipoingia mule kijijini nikawa na mawazo. Nilipokuwa na mawazo ya kwamba hapa yani mimi siwezi nikafa na umaskini.
Mhm.
Wezi sasa hapo yani so nasikia na stori za mitaani, huwezi kutafuta hela bila kupita kwa mganga.
Eh. Sawa.
Kuna mganga ambao anaweza akafanyaje?
Mm.
Nikapiga sehemu mguu kwa mguu.
Mm.
Alikuwepo mbibi mmoja katika kijiji fulani jirani.
Mm. Okay.
Nikaenda kwa yule mbibi, walikuwa wanamuongelea anatoa dawa.
Ndio.
Nikafika mule ni mimi nilimpa 1000.
Mm.
Akanipa dawa kwamba eti ni za bahati katika kwenye kazi.
Ah.
Nikarudi zile dawa za kukoka kwenye moto na kuoga. Basi nikaanza kufanya shughuli zangu za kawaida mule, zikaanza kuwa zinaniletea kahera kidogo kidogo.
Ndio.
Sasa baadaye nikabidi hapana, wakaniambia kuna mganga mwingine.
Mm.
Nikaenda sasa, huyo mganga alikuwa amekuja mule kijijini. Huyo mganga nikaenda usiku walipokuwa wamemsema ndo alipo, na hiyo siku nilienda na mwanamke fulani, yani aliyekuwa ananipeleka pale, tukamkuta yule mganga.
Mm. Ndio. Sawa.
Yule mganga alikuwa anatumia vifaru. Sasa akawa akafanya ndagu zake, kamaliza, tukatoa hapo hela, akanipa madawa, nikarudi.
Ndio.
Nikaendelea, maisha bado hayatoki.
Mm.
Sasa kwa kuwa maisha bado hayatoki, nikabidi mimi mwenyewe sasa, kwa nini naenda hata kwa ganga?
Ndio. Mm.
Mbona hata maisha hayatoki, hayatabiriki.
Hayabadiliki.
Basi kaendelea na shughuli zangu, lakini huko ukiwa na usongo, kaja nikapanga kurudi kisiwani.
Mhm.
Parudi kule kisiwani, kila ninapoenda kuvua kichwa kinanigonga sana,
Sawa.
kazi zinaharibika, wanaajiri wengine, mimi ninaambukia kurudi kwa ajili ya kichwa. Kila nikienda kufanya hiki, tumbo linauma, wanakuja wamenishikilia.
Mm.
Basi nikirudi nyumbani ninapona.
Mhm.
Basi nikabidi mimi mwenyewe nianzishe safari ya utafutaji sasa kwa akili zangu.
Sawa. Okay.
Kapata neema, jana mmoja nikampata, alikuwa ameibuka na hela, kijiji wanamshangaa.
Mm. Ndio.
Nikamwendea, alikuwa anapeleka mikungu ya ndizi Geita, Kahama, wapi.
Sawa.
Nikaongea naye, akaniambia kiasi cha mtaji ambacho naweza nikaanza nacho.
Mm.
Basi nikaanza na yule kijana kwa ajili ya kupeleka ndizi. Ninaenda Geita, wapi tunaenda, tunashusha, tunarudi, tunauza, tunarudi.
Mm.
Lakini kipindi hicho kuna utekaji kwenye pori la Biharamulo.
Biharamulo. Mm.
Basi tunakuja kwa shida, tunaogopa.
Mm.
Lakini sasa siku moja tulikuwa tumefika pale Biharamulo Beria, tunatoka huko Geita tukapanda gari ya Fuso inayoelekea huko.
Ndio. Mm. Sawa.
Sisi tulipopanda ile gari ya Fuso, kumbe amepanda na mganga mmoja wa kienyeji anatoka Kigoma.
Sawa. Mhm.
Basi huyo mganga akaanza kuongea vitu vya uganga, tukamsogelea. Basi akawa amekubali. Alipokubali
Alikubali, mlimwambia nini?
kwamba tunafanya biashara inakataa,
Sawa.
akasema yeye anakaa sehemu za Mlera kule, Akatupa data zake jinsi tutakavyomkuta.
Mm.
Basi tukaenda tukafika kule kijijini. Siku ya pili tukaamka asubuhi kama tulivyoongea naye.
Sawa.
Tukaenda mpaka kwake. Akaanza kwa yule rafiki yangu kumpigia ramli. Yule rafiki yangu akawa amemtuma mbuzi na 30,000.
Mm.
Mimi nikaingia pale, akasema wameteseka miaka mingi.
Nani anasema?
Huyo mganga.
Ulimuelezea? Mm.
Akasema umeteseka miaka mingi.
Okay.
Wewe nitakusaidia.
Okay.
Kisha tajirika, una utajiri mkubwa.
Sawa.
Kisha tajirika, unijali,
Mm.